Kwa mnyama Simba Sports Club, una picha gani kuhusu Simba kwenye kampeni ijayo kwa maana ya season ya 2026-27? Nafahamu wengi mmemuona mnyama akicheza katika michuano hii ya CECAFA Kagame, lakini huenda kuna vitu vikabadilika. Yes, vitu gani ambavyo vinaweza kubadilika? Ndio maana ya session hii. Sasa mimi niko hapa kama jicho lako, kama sauti yako huko Kigali, Rwanda, ambako mnyama yupo hapa kupitia peji za Azam Sports, kupitia pia Azam TV. Nimekuwa nika update vitu vingi ambavyo vinaendelea hapa Rwanda katika kambi ya Simba, lakini kama haitoshi, kuelekea katika siku ya Simba Day kuna kazi ya kutosha. Jana tulikuwa na kikosi cha Simba kwa ajili ya zoezi hilo la kuelekea Simba Day. Kuna vitu maalum ambavyo walikuwa wanavifanya kuelekea Simba Day kwa maana ya maandalizi ya mchezo kama kushuti wachezaji, promotion na vitu vya namna hiyo. Sasa hapa tunakwenda kuangalia mnyama season ya 26-27, mnyama anakuja vipi, ndo kikubwa. Lakini awali ya yote nitoe onyo kwa wale wote ambao wamekuwa wakichukua video katika ukurasa huu wa Mzinga Sports na kuweka katika chaneli zao za YouTube. Tusilaumiane, kuweka ipo, lakini attribute. Nikisema attribute mnanielewa kwenye eneo la professionalism. Wengine mnapeleka Instagram site attribute, otherwise nitakuwa naendelea kupokea message za bro nifungulie nisamee. Sio mimi, yupo mtu ambaye anafanya hizo kazi, lakini sio mimi, kwa maana ya strike. Naamini tutakuwa tunaelewana. Kwa hiyo nimeanza kudeal nao watu ambao wanaiba kazi bila attribution. That's all. Anyways, kwenye kikosi cha Simba season inayokuja, eneo la goalkeeper Mahamadu Tanja Kasali, nilimuuliza mwenye kwenye uwanja wa mazoezi, nilimwambia wewe ni Mamadu au Mahamadu? Akaniambia Mahamadu, sio Mamadu. Mahamadu Tanja Kasali atakuwa langoni pale akiwa anaanza, ndo golikipa namba 1. Hiyo ni confirmed. Kulikuwa na taarifa za huenda akatafutwa golikipa mwingine, lakini Tanja Kasali anakwenda kusimama for this coming campaign ya 26-27. Eneo jingine, eneo la kulia. Eneo la kulia wana mafullback wawili. Kuna Shomari Kapombe anatokea katika hilo eneo, lakini kuna David Kameta Duchu. Msimu uliopita ni kama walikuwa wanagawana mechi. Yaani ukimwangalia Steve Barker, kuna muda anampa Kapombe mechi, kuna muda anampa Duchu mechi. Inaweza labda kwa sababu ya nishati ya Kapombe, naona labda ameshakaa muda mrefu, lakini kuna muda anahitaji experience yake amweke pale. Duchu ana nishati ya kutosha, lakini hana experience ukikompare na Shomari. Shomari ameshacheza viwanja vingi vikubwa Afrika hii, ameshacheza mechi nyingi kubwa Afrika hii, ameshasifiwa, ameshakosolewa, ameshaingia katika list ya top defenders wa Afrika, Shomari Kapombe. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye msimu uliopita kidogo tulianza kuona tofauti wa mabadiliko ya kikosi katika uwanja wa mazoezi. Duchu anakuwa zaidi katika kikosi ambacho kinaonekana kama ni starting 11 David Kameta. Kwa hiyo kuna possibility ya David Kameta kuwepo zaidi kama fullback wa kulia for this coming campaign. Lakini Shomari pia naye atakuwa anapata nafasi ya kucheza, au huenda Shomari akawa anaanza, Duchu anatokea bench. Hiyo ipo, lakini wote hawa wanaona kama ilivyokuwa last season kwamba wote watapata mechi nyingi za kucheza. Fullback wa kushoto, upande wa kushoto mwa mnyama Simba Sports Club yupo Nickson Kibabage. Nickson Kibabage anacheza akitokea kushoto, lakini kuna challenge ya Anthony Mligo, ingawaje Kibabage inaonekana kwamba ni first priority, ni chaguo la kwanza katika upande huu wa kushoto wa Simba. Kwa hiyo bila kuzingatia watu wengine, kwa mfano kuna Nathaniel Chilambo ambaye anaweza kucheza kwenye fullbacks zote, anaweza kutokea kushoto, anaweza kutokea kulia, lakini kocha katika uwanja wa mazoezi, hata zile mechi, kwa mfano mechi dhidi ya Singida, kwenye mechi dhidi ya Singida ndo kwa asilimia kubwa pale unakiona kikosi cha Simba kwenye coming season. Kwa hiyo upande wa kushoto huko Kibabage anaonekana kupewa nafasi zaidi. Kwenye center backs Rushine De Reuck atakuwa pale. Wa kupatana naye ni nani? Huenda ikawa ni Ismail Olivier Toure, huenda ikawa Vedastus Masinde. Yaani wawili hawa kuna mmoja anakwenda kupatana naye na Rushine De Reuck. Toure ni mzuri, experience international, ameshacheza kwenye viwanja mbalimbali. Masinde ni upcoming, lakini naamini Masinde msimu huu unaokuja Ni msimu ambao anakwenda kupata game time zaidi. Msimu uliopita alikuwa na breakthrough, wanamuingiza, wanampa nafasi. Msimu huu anakwenda kupata game time zaidi, kwa hiyo huenda akaenda kuichallenge ile defense line pale katikati. Ikumbukwe Abdurazak Hamza pamoja na Wilson Nangu, hawa wote bado hawajarecover, yani ligi itakapoanza itakuwa bado hawajarudi, wanaweza wakarudi labda kule kwenye mwezi 11, mwezi wa 12 wanaweza karudi kule. Sasa hiyo ni eneo la defense line. Rushine Derek anaweza akacheza na Olivier Toure au anaweza akacheza na Vedastus Masinde ambaye ameonyesha kiwango kizuri sana kwenye hii michuano ya CECAFA. Kwenye kiungo pale cha ulinzi nambari 6. Nambari 6 wanakwenda kucheza na nambari 6 wawili. Nambari 6 wawili kwa maana gani? Wanakwenda kucheza na double pivot kwenye 4-2-3-1 ndio mfumo ambao wataingia nao Simba. Wanakwenda kucheza na double pivot, viungo wawili, mmoja ana mahadhi ya kiulinzi zaidi, mmoja ana mahadhi ya kiulinzi na ushambuliaji, anaweza kucheza kwenye box zote. Mechi dhidi ya Singida alionekana Yusuf Kagoma ameanza, alianza kwenye dimba la chini. Kwenye kipindi cha pili Ibrahim Jabari aliingia. Sasa ile ndo lineup ya Simba next season kwa picha nayoiona, ile ndo lineup ya Simba kwa maana Ibrahim Jabar na Yusuf Kagoma. Sasa nilifikiria labda Jabar ndo angekuwa anacheza kwenye box zote, kwamba acheze kwenye box ya juu na box ya chini, lakini kwenye mechi dhidi ya Singida Kagoma ndo aliachiwa hiyo authority ya kuwa anasogea katika box ya juu, box ya chini anacheza nani? Ibrahim Jabar. Kwa hiyo inawezekana ikawa ndo hivyo kwenye mechi zinazokuja, au inawezekana ikawa tofauti. Jabar akaambiwa pia asogee kwenye box ya pili, kwa sababu huwezi kucheza na typical defensive midfielder anakaa chini hivi, mmoja lazima awe na mahadhi ya kusogea juu. Kwa hiyo kwenye mechi ya Singida, narudia tena, tulimwona Jabar akicheza chini, anayesogea juu ni Kagoma. Katika double pivot, hiyo ni kesi ambayo tumeifunga kwenye hiyo double pivot. Kwenye winga mmoja anayetokea upande wa kushoto, tuanze na upande wa kushoto. Upande wa kushoto Keletso Makgalwa, huyu anaonekana kuwa priority katika upande wa kushoto, ingawaje Anicet Oura naye anatokea upande huo huo wa kushoto. Anicet Oura na Keletso Makgalwa wote ni wazuri. Wote wana vitu tofauti, yani huyu ana hiki ambacho huyu hana. Kitu kikubwa ambacho nimekiona kwa hawa wawili, Keletso yuko direct direct, yani anaondoka hivi, anaondoka, anaweza kupunguza watu, anapunguza watu, anaondoka. Anicet Oura a team player, mchezaji wa timu, yani ni mchezaji ambaye kuondoka peke yake mara chache sana, anapenda kugusa, anamwachia mwenzake, amechukua position sehemu, anamwachia Chama, na combination yao na Chama kwenye uwanja wa mazoezi ni kubwa kweli kweli. Hata ile mechi dhidi ya Mogadishu City, irudie vizuri ile mechi, walikuwa wanatengeneza combination nzuri sana Anicet Oura na Chama. Lakini kikubwa ni kwamba hawa wawili upande huu wa kushoto, mmojawapo inabidi aanze kutokea upande wa kushoto. Hapo tumemaliza kwenye eneo la kushoto. Tukija katika nambari 10, nambari 10 just like no doubt Clatous Chama, yaani hapo hatukai. Nambari 10 Chama Clatous anakwenda kuzima katika lile eneo. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mechi ambazo amecheza zote kwenye CECAFA ambazo Chama kacheza kwenye position hiyo ya namba 10. Kwenye uwanja wa mazoezi anacheza kwenye position ya namba 10. Na Chama wakati anatoka Zesco United alikuwa namba 10, anaingia Simba alikuwa namba 10. Kuna muda akawa anaenjoy kuchezea pembeni, lakini namba 10 ni nafasi ambayo akacheza kwa kipindi kirefu. Kwa hiyo ni kama amerudishwa kwenye nafasi mama. Plus nishati. Hawa makocha wa South Africa, anazungumzia mara nyingi sana, makocha wa South Africa huwa wanataka watu wa pembeni ni watu ambao wana turbo, watu ambao wanaweza kukimbia. Chama ile nishati ya kukimbia tena leo hayupo kwenye lile daraja, ni mzuri sasa kwenye creativity. Kwa hiyo anarudishwa tena kituoni kwenye inside left nambari 10, ni kama anakuja kupumzika, kwamba tunahitaji creativity yako, ubongo wako wa kutoa pasi, wa kutengeneza nafasi ndio unahitajika katika hili boksi. Kwa hiyo Chama anakwenda kucheza namba 10 coming season. Pembeni Libasse Gueye, mtu mbaya sana huyo. Eh bwana, Libasse Gueye mmemuona katika mechi, mmemuona katika mechi namna ambavyo amekuwa akisumbua, namna ambavyo amekuwa akikimbiza. Niwahakikishie Libasse Gueye kwa picha yangu nayoiona ni mchezaji ambaye anakuja kuwa hatari sana kwenye coming season. Tutakuja kumfanyia session yake, lakini anakuja kuwa hatari kweli kweli.
Hapa tusimalize maneno yote kwa sababu tunataja kikosi, lakini Libasse Gueye anatokea upande mmoja. Namba 9 hapo, kwenye namba 9 hapo hapo, naomba nieleweke vizuri sana kwenye namba 9. Namba 9 tutakuja kuifanyia session, lakini namba 9 wa Simba wako wawili, wako wawili. Namba 9 wa kwanza ni Ibrahim Doumbia. Namba 9 wa pili ambaye sio namba 9, ni false number 9, ni Elie Mpanzu. Kuna kitu kikubwa sana nitakuja kuambia kwenye session zinazokuja huko mbele, lakini kwa sasa ifahamu hiyo ambayo nakupa. Hiyo ndo lineup ya Simba coming season. Namba 9 pale nani anaenda? Unajua namba 9 sijasema nani anaenda kuanza kati ya Doumbia na Mpanzu. Nitakuja kuambia kwa nini hapo sijawaambia nani anakuja, nani anaanza. Unaweza ukaangalia katika wachezaji wote ambao nimewataja, sijataja jina la Ino Jospin Loemba na ni mchezaji wa Simba. Why sijamtaja Loemba? Loemba kwa Simba anatumika katika position mbili, yaani kwenye uwanja wa mazoezi hadi kwenye mechi tumuona akicheza kwenye position mbili tofauti. Position ya kwanza as a false number 9 anasimama kule juu. Position ya pili as a number 10 anasimama hapa eneo la Chama. Kwa hiyo kuna hizo position mbili ambazo Loemba anakuwa kiraka katika lile eneo pale juu. Kwa hiyo itategemea na mechi. Steve Barker anataka mechi hii iende vipi, ndo Loemba atamtumia katika mazingira hayo. As long as hii tunayotaja hapa ni first 11 ya Simba, basi tuishie hapo kwa sasa, lakini na wewe una nafasi ya kuweka comment kwenye comment section. Hebu tuambie kwenye kosti ya Simba hiki ambacho nimekipanga, unaona nani hapo astahili anatakiwa kutoka aingie mwingine, au unaona hao wote ambao nimewataja wanastahili? Wewe niandikie tu kwenye comment section. Of course mimi niko huku nawaona, lakini wewe pia una nafasi, una room ya kuona kitaalamu. Niandikie kwenye comment section hapo, lakini usisahau kusubscribe MZINGA Sports.